Kufanya kwa heshima na moja. Pili, ni darasa linalofundisha uzalendo wa Shishi Baby, mzaliwa wa pili wa Tanzania, wa mtoto mbalimbali kutoka Nairobi mwaka 2020. Kutoka kwa ulimwengu Kenya mpaka kwa mwigizaji mkubwa Tanzania, Mzee Shishi Baby. Mimi bado je, unaikumbuka? Ukiwa muziki ulimwezesha Shishi kuzunguka dunia nzima kwa show za fursa mbalimbali. Shilole akawa hatoshi, akawakilisha Tanzania na tuzo ya mpishi wa chakula 2023 2024, Shishi Food hakika
Sana hapo kwenye stage best catering service 2024.
Chakula chako ni kizuri, tunakupenda sana. We appreciate you and we love you. Tanzania is watching, Tanzania loves you. Hongera sana sana sana. Tunaomba tusikie sauti ya Shishi kurejea.
Yeah, I love you. Can you speak? Yes. Asante Mungu. Niko kwenye majukwaa mengi lakini inategemea na majukwaa. Habari za jioni. Wakubwa shikamoni, wadogo mambo. Everything is fine, huh? All right? Do they need you today? Briefly? And well there. Fantastic. My name is Shishi Bana. Behind myself, my brother Pina Mama, mtaalamu fundi wa nyumba.
Pembeni yangu naye kaka yangu ambaye anatarajia.
Thank you, Makalimani. Tuendelee.
Wewe
Lakini baadaye.
sijui mko.
Alright. Acha nionyeshe kwamba uniform. Acha nionyeshe. Ugali ni mzuri. Listen to me. Okay.
Sawa.
Alright. Usiku wa leo nina furaha kubwa. Kiingereza.
I'm so happy for today.
Ah, okay. Siku yake ni nzuri, namshukuru Allah.
It's a good day.
And I say thanks for God.
Okay.
Okay.
Namshukuru sana Dina Mayo, my sister way back.
Thank you for Dina Marius.
Kuna Kiingereza nimekiongea hapa. Umesikia?
Thank you for Dina Marius, my sister. Kingine ni nini?
Ah, okay.
Shishi usidanganye. Jamani, alikuwa mwanamuziki kwa shauri ya kike. Rudi kwenye hiyo, turudi kwenye hiyo.
Nitabadilisha mkaimani.
Okay, sir.
Okay. Enda namshukuru sana Mungu, nimemuona kaka yangu Mheshimiwa Nape Nnauye.
Yes.
Amekuwa akiniona mimi tangu mdogo. Kuna watu walikuwa hawaamini ningekuwaje leo, lakini niwaambie ukweli, usimdharau mtu, usimdharau. Mungu ana kila sababu ya mwanadamu aliyokaa hapa ndani, anaijua kesho ya mtu. Usijichukulie poa. Mungu ana kila sababu, na ndio maana mimi naonekana kutoka Igunga porini, leo hii naonekana Dar es Salaam nikiwa naongea na wananchi. Unadhani ni nani huyo? Ni Mungu. Hakuna kama Mungu. Majaribu tuliyapitia mengi, tulitukana sana, I don't care and I don't care tena. Narudia, hakuna kitu jipya na sijawahi kupanic, and everything is okay. Vile baba, listen to me. Ulisema tufanyaje?
Sisi tuna lugha yetu tunasema Shishi Food ni kula kujigaragaza. Akiuhalisia hakukuwa na namna yoyote ya kuepuka tuzo hii kumpa Shishi kwa sababu moja. Sisi tumejikita kwenye level zote. Tuna uwezo wa kuwahudumia watu ambao wako level ya juu. Ndio maana umeona Shishi Food wanakula mawaziri, Mheshimiwa Nape ni shahidi, watu wanakula pale, lakini tunaweza kuwahudumia watu wa level ya chini. Ndio maana hata mbeba mizigo kipo chakula chake kinaitwa kifusi pale Shishi Food. Lakini pia nataka niwaambie watu wengine, huduma ya chakula sio kupika tu peke yake. What about delivery? Speed ya mtu akitaka chakula yuko Manzese na wewe uko Mwingi. Speed ya bodaboda anapokimbia, mmemfundisha kwa train, kwa hiyo atakuwa akipiga changamoto. So, yapo mambo mengi sana. So I'm so happy na Shilole, nikwambie tu kweli. Tuko na shemeji na akaa shemeji peke yake na wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nakwambia hii nakuonya ni mpya.
Unasema tufanyaje?
Shemeji mpya, tumeshachukua tuzo kwenda tukakae pale pembeni.
Okay. Huyo mwingine ananitosha kujilinda, naomba niwasisitize tu, shemeji tumuweka. Shemeji ni nani? Shemeji tupate wito piga mkono.
Jamani, moja kati ya vitu ambavyo nampa heshima Shilole sana. Sisi tulimshauri atoke kutupikia ndani aje apike nje watu wale, na Tanzania inakula chakula chake, lakini ametufanya sisi tumebadilika sasa hivi. Ndio maana hata sisi wenyewe tumefungua CEO, tumefungua makampuni kwa sababu ya yeye.
Yeah.
Tumeona mbona yeye anapata hela. Tumejikita huko.
Hata kwenye maisha utakiwa kuwa na roho mbaya.
DJ ngoma
Ukiweza kumsaidia mwingine.
Shishi Food kula kujitangaza. Uwezo Mungu.
Thank you.
Macha nilikwambia unakumbuka Shishi. Wewe kisoko wewe una mdomo wewe.
Jamani,
Na kwa leo jina fukuza huyu. Sasa tuende kwenye siku ya 26 bana. Tuna show ya comedy tarehe 26 pale tunakuwa msanii Kenya anaitwa Profesa Hamo atakuja pale.
naomba baba leo hapana, tuhitaji matangazo.
Unakuwa mkorofi.
Studio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.